Mingapi ambayo umesha record tayari na mingapi ambayo ipo sokoni?
Kwa kurekodi, nimesha rekodi, yani ambayo iko tayari kabisa ni miziki mitano. Mingine iko kwenye process.
Okay.
Yes, lakini iliyoko sokoni bado ndo tunaelekea sasa.
Yeah, kupata kitu kipya.
Yes, kuanza na kitu cha kwanza kabisa. And I'm so excited.
Okay. Kwenye hiko kitu ambacho tunakianza kinategemewa kuwekwa sokoni lini ili wasikilizaji waweze kukisikia. Unajua muziki ni therapy, ili tuweze kuburudika na muziki mzuri. Kinategemewa kuingia sokoni lini na kwa jina kitaitwaje?
Okay. Matarajio au mategemeo ya hiki kitu kuingia sokoni ni after these 2 weeks. Yes, na wimbo wangu unaitwa Zawadi. Yes.
Gift hiyo.
Yani ni zawadi ya mpenzi. Jamani.
Watu tulioko mapenzini, tujiandae kuwaimbia wapenzi wetu.
Ewe. We.
Unampa zawadi gani mpenzi wako wewe? We, unampa zawadi gani?
We.
Lakini katika muziki wako huo ambao utakaotoka hizi 2 weeks, una maudhui gani na umewalenga watu gani zaidi?
Maudhui yake ni mapenzi ya kweli ambayo unajitoa kwa yule mtu unayempenda. Yani inaonyesha yani ule upendo wa dhati kwa mtu unayempenda na vile unavyojisikia kuhusu yeye, appreciation, hivyo.
Okay. Okay. Haya, katika wanamitindo upo katika agencies.
Yes, nipo kwenye agency.
Okay, agencies zenu waga zinawapatia mikataba mkiwa mnafanya kazi au huwa inakuwaje? Mkiwa mnataka kufanya kazi kwamba inawapa mkataba, bwana wewe una mkataba wa mwaka mmoja, tutafanya na wewe miaka kadhaa, au ni ile mpaka dili itokee tu huyo unaenda wewe unapanda jukwaani, na kabla ya kupanda jukwaani huwa mnakuwa mna utaratibu gani?
Kwenye agency mi niliopo, ni agency yetu ni free, yani naweza kusema ni free agency. Ndio kuna ile makubaliano na mkataba mfupi, lakini ni free ambayo yani inatuonyesha njia tu na kutuletea yani naweza kusema kutuletea zile kazi. Haitubani kwamba eti ni committed hapo kwenye agency. Yenyewe ni inatupa nafasi ya kukutana, yani ni kama sehemu ambayo inatuconnect na ulimwengu wa sanaa ya modeling na vitu vingine.
Okay.
Yes.
Na mkiwa mnataka kupanda jukwaani inakuwa tu ni kawaida. Ile unaweza hata ukapigiwa simu ukakurupushwa, bwana we, kesho kuna hiki na hiki, hata kama huna mkataba wala nini.
Kwenye kusema kukurupushwa sijai kuona hiyo, huwa kunakuwaga na utaratibu wa taarifa kabla. Yeah, unless otherwise hiyo kazi inahitajika, yani ni mwenye kazi anahitaji mamudo wa haraka haraka na mtu ambaye ana sifa huwa direct, mwalimu wetu anamtafuta mtu direct mwenye sifa zile ambazo zinatakikana. Kwa sababu yeye tuko watu tofauti tofauti na modeling as it is kwamba ni iko kwa mtu yoyote, rika lolote.
Okay.
Yeah.
Oh. Okay, vipi kuhusu ulipwaji? Ulipwaji waga ni vile vile kwa wanaume na kwa wanawake, au kuna sehemu wana favor kidogo, kwa sababu huyu ni mwanamke bwana, ampatie hata 20,000 iwe inamtosha, sisi tule hata laki laki. Umeona wanaume hao. Ulipwaji waga ni umekuwa ni level au kuna kaupendeleo fulani hivi kwa sababu wewe ni mwanamke?
Hapana, kwenye swala la ulipwaji inategemeana na wewe pia unavyojiweka. Kwa sababu sisi kwenye modeling tunaambiwa modeling ni sehemu ya sisi kujiuza. Haina, ina maana ya kwamba ule yani kwa sababu model anavyotumika ni muonekano wako pia na talent ulionayo. Mfano kwenye runway modeling na kufanya mambo ya commercial modeling, unaweza ukawa na muonekano mzuri, yani una kila kitu chako umejiweka kwenye standard. Standard yako ndio itasema wewe unalipwaje. Si umeelewa?
Okay.
Ehe. Na hicho ni kitu nimeona ambacho kinawatatiza mamodo wengi sana. Unajua kuna ile mtu anaingia kwenye kitu kwa sababu anasikia kina hela. Ni tofauti na kuingia kwenye kitu ukiwa unakielewa hiyo hela inapatikana vipi.
Ndio.
Yaani ni muhimu kuelewa hicho kitu. Kwa sababu hela inavyopatikana kutokana na wewe. Haiwezekani wewe umejiweka in a low quality afu utegemee watu wakupay higher price, ni uongo.
Okay.
Vile unavyojiweka wewe, ulivyokuja wewe ndivyo utakavyotreatiwa.
Okay.
Yes.
Sawa, umeongea hapo neno kujiuza. Msikilizaji na mtazamaji, sio kujiuza vile, ni kujitangaza. Inabidi tu niweke ili clear, kujitangaza. Maana kuna mwingine hapo atasema hata namba za simu au yuko Instagram anza kusema si ulisema unajiuza. Ah ah, ni kujitangaza. Okay, ni T Doris, ni nini kinakuvutia zaidi katika tasnia?